Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Yeah. Kutoka Mahuta Tandahimba mkoani Mtwara, baadhi ya wananchi wilayani humo wamemtaka msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya WCB Wasafi na milikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, tunamzungumzia Diamond Platnumz hapa, tunamwongelea Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo hilo. Ebane, Harmonize wamempa vyeo tayari. Wananchi au wakazi wa Mahuta Tandahimba mkoani Mtwara wamemtaka Harmonize agombee ubunge. Hii ni kutokana na kuwakilisha vizuri eneo hilo ndani na nje ya hapa Afrika Mashariki. Kiukweli right now ukiongelea eneo hilo la Mahuta Tandahimba huko mkoani Mtwara, watu wengi sana right now wanalijua kutokana na Harmonize kulitangaza vizuri. Pengine hata mimi nisingelijua kabisa, kwa sijawahi kufika huko Mahuta Tandahimba mkoani Mtwara, lakini kupitia Harmonize anajua kuna eneo linaitwa Mahuta Tandahimba, wilaya ya Tandahimba huko mkoani Mtwara. Lakini zamani nilikuwa najua tu kwamba kuna mkoa unaitwa Mtwara, nilikuwa sijui kama kuna eneo linaitwa Mahuta wilaya ya Tandahimba. Bila shaka na wewe pia ulikuwa ufahamu kama kuna eneo linaitwa Mahuta Tandahimba mkoani Mtwara. Pengine ningetaja tu Mahuta kama ungekuwa bado hujalisikia hilo neno kutoka kwa Harmonize au kutokana na juhudi ambazo Harmonize amezifanya mpaka ile eneo kidogo likawa maarufu. Ningekuambia tu kwa muda huu kuna eneo linaitwa Mahuta, ungeanza kujifikiria mara mbili mbili, anasema kitu gani huyu, matuta au manini? Mahuta Tandahimba mkoani Mtwara ndio eneo ambalo Harmonize amezaliwa huko. Ebane, wakazi wa wilaya hiyo ya Tandahimba, eneo hilo la Mahuta mkoani Mtwara, hebu pigeni kelele kwanza kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize, kuwakilisha vizuri eneo lenu. Mpaka muda huu ninavyokuambia, eneo hilo la Mahuta Tandahimba mkoani Mtwara ni moja kati ya maeneo 20 ambayo yanajulikana kupita maelezo hapa Afrika Mashariki. Jipigeni makofi tafadhali. Unaambiwa mkataa kwao siku zote ni mtumwa. So kama we ni moja kati ya watu ambao kidogo au hutaki kupaweka wazi kwenu ni wapi, unaficha ficha tu, kwenu maybe ni Mara kule Musoma, kwenu maybe ni wapi kule Geita ndani ndani, sio kwenu labda ni Kisumu kule Kenya ndani ndani, kwenu labda ni Uganda eneo gani, Kampala ndani ndani huko, alafu unapiga piga chenga, ukiulizwa kwenu wapi unasema pale mjini, mimi natokea Dar es Salaam, mimi natokea sijui Nairobi, mimi natokea Mombasa, mimi natokea sijui wapi kama Rwanda kule Burundi, Kongo, Msumbiji. Unataja lile eneo ambalo watu wengi sana wanalipenda, ndio unasema mimi natokea pale bana. Mkataa kwao siku zote ni mtumwa. Harmonize hajapakataa kwao Mahuta Tandahimba mkoani Mtwara, hajakataa kabila lake la Umakonde. Kuna watu wanafeki paka makabila, ukimuuliza kabila gani utamsikia mimi mzungu, nusu mzungu nusu Mswahili. Wewe taja kabila lako, kabila lako ni kabila gani? Ni Mjaluo, ni Mchaga, ni kabila gani? Taja, weka wazi, mkataa kwao mtumwa. Mpaka muda huu unavyokuambia hivi au unavyokushauri haya, nikimaliza kuongea utaniachia maoni yako hapo chini. Wewe ni kabila gani? Tujuane leo, wewe ni kabila gani? Mimi langu linajulikana, nitakwambia mwisho wa kipindi. Ebane, so Harmonize kutokana na juhudi zake za kutangaza sehemu alipotoka, eneo hilo la Mahuta, wilaya hiyo ya Tandahimba mkoani Mtwara, na watu wengi sana kuijua, wakazi au wananchi wa wilaya hiyo ya Tandahimba mkoani Mtwara wameona Harmonize bana anastahili kupewa sifa na anastahili kabisa kupewa ubunge wa eneo hilo la Mahuta Tandahimba mkoani Mtwara. Wewe unaonaje, Harmonize anafaa kuwa mbunge au basi inazingua? Then naomba uniachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Wewe ni kabila gani? Niambie leo. Nimeshasema mkata kwao ni mtumwa. Unaona Harmonize hajapakata kwao, yuko proud na kwao. That's why leo hii wakazi au wananchi wa wilaya hiyo ya Tandahimba, eneo hilo la Mahuta ni kijijini kweli kweli, ni ndani ndani kule, umeamua kumpa heshima Harmonize na kutaka kumpa ubunge wa eneo hilo la Mahuta Tandahimba mkoani Mtwara. Wewe ni kabila gani? Unatokea wapi? Mimi natokea jijini Mwanza nchini Tanzania, ndo sehemu ambayo nilizaliwa. Nilizaliwa miaka hiyo kidogo ya wahenga, Ambayo wahenga tulizaliwa. So wewe niambie umezaliwa wapi, kwenu ni wapi? Mimi nishakwambia kwetu ni wapi, nimezaliwa wapi. Niambie kwenu wapi, umezaliwa wapi, kabila lako ni kabila gani? Mkataa kwao ni mtumwa. Bana, usipakate kwenu bana. Hata kama umezaliwa wapi ndani ndani huko, paseme tu mimi nimezaliwa huko ndani ndani. Mbona mimi nimetaja nimezaliwa Mwanza nchini Tanzania, sijasema Dar es Salaam wala mkoa wowote ule ambao ni maarufu, nimesema huko ndani ndani. Kama umezaliwa Kenya, niambie umezaliwa wapi, Uganda, Rwanda, Burundi, Oman umezaliwa wapi hapo, Kongo umezaliwa wapi, Msumbiji na nchi yoyote ile ambayo unapatikana, niambie umezaliwa sehemu gani. Bane, Harmonize siku ya juzi pia alikuwa Ikulu, alialikwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na alibahatika kukutana na viongozi kadha wa kadha, na moja kati ya viongozi ambao walikutana nao ni Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa nchi ya Tanzania, namzungumzia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na baada ya kukutana naye alishare na sisi picha pamoja na video zikimuonyesha akiwa anaongea na mheshimiwa, akisha kuandika ujumbe mmoja mzito sana kupitia Instagram page yake. Sasa naona ameanza kukaa kiheshimiwa heshimiwa, kile cheo ambacho wakazi wa Mauta walitaka kumpa Harmonize, naona tayari amekwishaanza kujiweka weka kiheshimiwa, mpaka anakutana na wanene, watu wanene kama hawa. So huenda anaweza akawa mbunge hata kama sio sasa hivi, kwa miaka ijayo. Aliandika hivi: jana nilipata nafasi ya kujumuika katika dhifa ya taifa iliyoandaliwa na rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli, State House jijini Dar es Salaam. Naamini nilikuwa pale kuwakilisha vijana wengi walio mtaani na wenye ndoto. Hakika ilikuwa bahati kwangu kukutana na viongozi wa ngazi za juu kabisa, na kila niliyekutana naye pale alinipongeza sana na kuniambia wanajivunia uwepo wangu katika hili taifa tukufu. Ilinipa moyo na somo la kwamba kupitia kipaji chako au kazi yako hiyo hiyo ifanye kwa bidii, utatimiza kila aina ya ndoto yako na kupewa kila aina ya heshima. Kijana mwenzangu, chukua hiyo. Lakini mwishoni kabisa nikakutana na swahiba former president Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tulifurahi sana, akaniambia wewe sasa hivi sio msanii tena, wewe ni mwanamuziki. Ni wakati wa kuifanya Tanzania iendelee kuwa proud na wewe. Watanzania wote wanakupenda na wanakusupport. Go go go, yani nenda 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 Harmonize. Nami nikamwambia sitoweza kuangusha na sitoweza kukudisappoint, yani subiri tu uone hili movie linavyoenda. Akacheka sana, mwisho akanambia mimi nakutakia kila laheri, love you dad. Aliandika ujumbe huo kupitia Instagram page yake baada ya kukutana na rais wa awamu ya 4 wa nchi ya Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na kuongea mambo kadha wa kadha. So ameanza kujiweka kiheshimiwa heshimiwa. Bana, unahisi Harmonize anafaa kweli kuwa mbunge wa eneo hilo la Mauta huko Tandahimba mkoani Mtwara, au basi tu wananchi au wakazi wa eneo hilo wanataka kumpa vyeo ambavyo sio vyake? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina I'll be in the MIC, I mean Mike, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye middlesimba MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa nsio zee. Usiniulize kwa nini nimechangamka, cause nina furaha kupita maelezo. Naposhika mic kama hivi na kupiga story na wewe kadha wa kadha, unakuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Na tumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinagusa kule au kinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Sikiliza, najua utapenda sana nyimbo zako ambazo unazipendaga. Wewe utapenda, sijautoa bado. Nakuletea uangalie, nimeshoot na video kabisa. Huo utapenda sana. Yaani hapo kati na baba yaani huo
Sema kwambeni heri bwana.
Utakuletea Jumatatu.
Asante sana.
Sikiliza, najua utapenda sana nyimbo zako ambazo unazipendaga. Wewe utapenda, sijautoa bado. Nakuletea uangalie, nimeshoot na video kabisa. Huo utapenda sana. Yaani hapo kati na baba yaani huo
Sema kwambeni heri bwana.
Utakuletea Jumatatu.
Asante sana.
Sikiliza, najua utapenda sana nyimbo zako ambazo unazipendaga. Wewe utapenda, sijautoa bado. Nakuletea uangalie, nimeshoot na video kabisa. Huo utapenda sana. Yaani hapo kati na baba yaani huo
Sema kwambeni heri bwana.
Utakuletea Jumatatu.
Asante sana.
Sikiliza, najua utapenda sana nyimbo zako ambazo unazipendaga. Wewe utapenda, sijautoa bado. Nakuletea uangalie, nimeshoot na video kabisa. Huo utapenda sana. Yaani hapo kati na baba yaani huo
Sema kwambeni heri bwana.
Utakuletea Jumatatu.
Asante sana.
Nyimbo zako ambazo unazipendaga. Wewe utapenda, sijautoa bado. Nakuletea uangalie nimeshoot na video kabisa. Huo utapenda sana. Yaani hapo kabisa baba yaani huo
Sema kombeni heri bwana.
Nitakuletea Jumatatu.
Asante sana.
Sikiliza, hata ni wewe utapenda sana. Nyimbo zako ambazo unazipendaga. Wewe utapenda, sijautoa bado. Nakuletea uangalie nimeshoot na video kabisa. Huo utapenda sana. Yaani hapo kabisa baba yaani huo utapenda.
Sema kombeni heri bwana.
Nitakuletea Jumatatu.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.